Miungu au zile sanamu inakuwa ni mtego kwa watoto wako. Mama mmoja alikuwa anataka kufuga kuku. Alipoingia kufuga kuku, akaona kuku hawatotoi vifaranga kwa namna ya kuzaliana. Sasa ilibidi atafute dawa, akaenda kwa mganga wa kienyeji. Mara nyingi sana watu waga wanaona kuna baadhi ya vitu ambavyo Mungu, yani mtu anaona kabisa hapa hivi kweli Mungu anaweza akafanya hichi. Mungu hapimiki. Uwezo wake ni mkubwa sana kuliko uwezo wa mwanadamu yeyote. Mungu anasema kwamba utukufu wangu sitaipa miungu mingine, nguvu zangu sitaweka kwa sanamu zingine. Amejitosheleza kabisa, yuko halisi. Kwa hiyo yule mama baada ya kwenda kwa mganga kienyeji, mganga akampa dawa, akasema hizi dawa utaenda kuweka kwenye chakula na kwenye maji kila siku. Utakapoweka hizi dawa kuku watazaliana sana. Yule mama akaenda akafanya hivyo kila siku, akawa anafanya hivyo kila siku. Kwa hiyo nyuma yake kuna mashetani ambayo yanakusaidia kufanya hicho kitu ambacho unataka huyo mganga akusaidie. Uelewe utakusaidia. Kwa hiyo yule mama ile dawa baada ya kushindwa, yani baada ya kusahau kufanya zile kanuni ambazo aliambiwa afanye, yale mapepo yakatoka kwa wale kuku yakahamia kwenye familia. Nimesema kwa mle ndani alikuwa na mapepo ya kuzaliana. Kwa hiyo yale mapepo, unajua kuku hawajali huyu ni baba, huyu ni mama. Kwa hiyo sasa yale mapepo baada ya kutoka kwa wale kuku, baada ya kutoka mle ndani, yakaenda kwa baba, yakaenda kwa mama, yakaenda kwa watoto wote. Kwa hiyo mtoto akampa mimba mama, baba akampa mimba mtoto. Alikosea kanuni ambazo aliwekewa.